Kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 38 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 na ibara ya 47 ibara ndogo ya pili za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 35F kifungu cha kidogo cha 8 na kifungu cha 35H vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepata kura nyingi halali kuliko wagombea wengine, amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Baada ya kumtangaza mshindi wa kiti cha rais, sasa ni wakati muafaka kwa mawakala wa vyama mbalimbali vya siasa kutia saini fomu husika namba 27. Katibu.
Mtazamaji wa TBC1 tayari jaji mstaafu.